Karibu ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani huyu ndo mwenyekiti wa kitongoji cha Mbalizi. Nadhani yeye ataanza kukujitambulisha majina kwanza. Kiongozi, habari?
Salama, kwa majina naitwa Paulo Komeka Mwampamba, mwenyekiti wa kitongoji cha Mbalizi. Karibu.
Asante. Pole na kikao.
Asante sana.
Na mmefikia wapi?
Kikao chetu kilikuwa ni kizuri, ni kikao ambacho tulikuwa tunaangalia mtazamo wa mbali sana. Baada ya kuona majanga ya moto yanatokea katika mji wangu, nimejaribu kuwaita wafanyabiashara ambao wamewekeza katika eneo langu hili, ambao wanapaki magari lakini pia wana store za kutunza biashara zao. Nikaona ikitokea moto hapa siku moja mimi nitashindwa ni namna ya kuokoa mali zao. Kwa hiyo nimewashirikisha kwamba tuwe na mpangilio mzuri wa kupaki magari, lakini pia tuangalie utaratibu mzuri ni namna gani tunaendesha shughuli zetu kama ndugu na jamaa.
Asante. Lakini naona umefikiria mbali sana hata kuanza kufikiria kuanza kujenga hiyo sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nimeona katika kipindi changu cha miaka 5 niweke alama. Rais wetu ambaye ni marehemu Rais Nyerere aliwahi fika hapa na kutuaga wananchi wa Mbalizi kwamba jamani, nimewatumikia kwa muda mrefu, kwa sasa nawaomba ninakwenda kupumzika. Lakini jukwaa ambalo alikuwa amelisimamia pale limevunjika na limeharibika. Kwa watoto wengine nikaona watakosa fursa ya ukumbusho. Kwa hiyo nilikuwa nimewaita wafanyabiashara, nimewaomba washiriki kama wadau wa mji wa Mbalizi ili waweze kulijenga jukwaa hilo.
Naona kabisa kwamba kuna viongozi wengi ambao wako juu yako lakini hawajafikiria. Natumaini ni uwezo ambao Mungu amekujalia kwa cheo chako na kuweza kufikiria hili jambo, maana hili jambo ni kubwa sana. Hakika kweli Mungu ana maajabu kwako.
Nashukuru sana. Na ile si kwamba ni akili, hapana, tu limetokea. Na mimi nilikuwa na mikakati hiyo ya kuifanya kabla sijawa kiongozi, kwamba nikibahatika kuwa na nafasi ya wenyekiti, kitu cha kwanza nitakwenda kutengeneza jukwaa ambalo litakuwa linatukumbusha Watanzania kwamba rais wetu mpendwa ambaye alitupatia uhuru ambaye kufika nyumbani. Na hii itakuwa inaleta hamasa sana kwa vijana, na vijana wengi natumaini kajukwaa nitakako kajenga katakuwa kana mvuto mkubwa sana. Hata nyewe waandishi wa habari mtapenda sana kuja kupiga picha na kufanya mahojiano.
Tumepatana vizuri na wafanyabiashara, wataweka mpangilio vizuri wa.
Kupata underground ya kuingia gari na kutoka.
Kuna jambo la mwisho?
Jambo la mwisho ni kuwapongeza wanambalizi kwa ushirikiano walionionyesha kwenye janga la moto lililotokea juzi. Ndio lilioibua hoja kubwa ya kuja kuongea na wafanyabiashara ili kuweka mpangilio mzuri kwa ajili ya maegesho ya magari yao. Walinipa msaada mkubwa sana na sikutegemea. Yaani watu walikuwa wamejitokeza kwa wingi sana na wakafanikiwa kuzima moto ambao umetokea kwa ndugu yetu mfanyabiashara. Na pamoja na kwamba mali yake imeteketea yote, lakini ushirikiano ulioonyesha ulikuwa ni wa hali ya juu sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Watanzania wenzangu.
Mtazamaji wa Mbali TV, hapa ndipo wanapofikiria kupatengeneza, kuweka kiplefti, kuweka round about ambapo patajengwa na kuweka sanamu ya Mwalimu Julius Nyerere. Kwa hiyo wataweka kwa sababu ya kukumbuka kumbukumbu tangu Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa ameondoka kabisa kuachia madaraka, aliweza kufika hapa katika round about hapa. Huku ni godown, ndugu mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo wataweka hiyo, nadhani itakuwa ni upendo wa pekee kabisa huyu mwenyekiti wa kitongoji kuwaitisha hawa wafanyabiashara, kuweza kuzungumza nao kiundani na kuwaelekeza kwamba ni jinsi gani waweze kufanya maendeleo. Kwa hiyo wameeleza vitu vingi kuhusu parking, wameeleza kuhusu maduka, wameelekeza, lakini wanajaribu kujikinga na ajali hizi za moto zimezidi kutukabili katika nchi yetu ya Tanzania. Karibu ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook ukasachi Mbali TV, Instagram ukasachi Mbali TV, pamoja na YouTube channel yetu inapatikana kwa jina la Mbali TV.